Madaktari wa mifupa wameitaka serikali kuondoa ushuru katika ununuzi wa vifaa vya matibabu ili kupunguza gharama ya matibabu nchini. Wakizungumza huko Mombasa katika kongamano la siku 5, madaktari hao wametaka serikali pamoja na hospitali za kibinafsi kuwekeza katika teknolojia ili kuboresha utoaji huduma. Francis Mtalaki anaarifu moja kwa moja kutoka Mombasa.
COA is your association.
Zaidi ya madaktari 200 wamekongamana katika kaunti ya Mombasa na sasa wanataka serikali kuondoa ushuru wa vifaa vya matibabu ili kuweza kupunguza gharama ya matibabu nchini.
If you put tax on medical inputs, the cost will go up. If you put costs on rent, the cost will go up because that's a cost on the hospital. The other thing that we need to do is do local manufacturing for the implants, for the inputs. That will definitely reduce costs. Another thing that increases cost is advanced disease.
So that, with the help of the government intervening to help lower the costs that will be involved with regard to manufacturing, that will help bring down the cost. And as well, the taxation needs to actually be zero rated, if you ask me, with orthopedics. That will help as well with the management of these patients.
Aidha, wametaka serikali kuu, serikali za kaunti pamoja na hospitali za kibinafsi kukumbatia teknolojia ili kurahisisha kupata matibabu nchini.
We have moved away from many open surgeries to the keyhole surgeries. Arthroscopies mainly. Now it is just a 1 centimeter incision rather than before where we used to do some 10 centimeter incisions. Therefore, the recovery is faster. The saving on in terms of cost, hospital stay and recovery. The other thing is the precision of diagnosis. With the new technology, we're able to make diagnosis cheaper, in a better way, and faster.
Technology itself is helping reduce the operation time, especially with us, and minimizing equally the type of procedures that we are doing. So even in terms of healing, that is also being coming down. The duration, the hospital stay duration is equally coming down. So the costs again come down in that line. And then the ability of the patient to be able to rehab and get back to work early and in good time, that also effectively brings down the costs.
Kongamano hili linakamilika hii leo na mapendekezo haya yanatazamiwa kufikishwa katika Wizara ya Afya kabla ya kuanza kufanyiwa kazi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.